Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Ningependa kushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Amekuwa Mungu mwema, ametulinda, ametuhifadhi na katika hali zote amebaki kwa Mungu. Kwa hivyo basi twamshukuru kwa yote ambayo amezidi kuyatenda. Naam, ni wakati pate kuendeleza zaidi na of course tuna mengi ambayo tumejifunza tangia siku ya Jumatatu ama pia tumekuwa kwa msururu for the longest kuanzia juma lililopita, lakini basi ni vizuri tuweze kutambua kwamba of course napokuwa pale, tamanio langu ni kwamba kesho yetu ikapate kuwa sawa, kusiwe na chochote ambacho kinazuia kesho yetu. Na hapo jana tukiongea tukapata kutambua kwamba kinachozuia pia kesho yetu ni maneno ya kinywa chetu. Kwa hivyo usio mwepesi tu wa kuropokwa maneno, maana unaporopokwa maneno unaharibu kesho yako pasipo kujua. Unajua wanasema wenyeji kwamba mzigo wa kujitakia, na wacha na mimi niongeze pale kwamba laana ya kujitakia. Ha, my friend. Haya, kwa hiyo basi niruhusu basi tupate kuendelea pale kwa pamoja, na nashukuru Mungu kwa wakati huu. Kwa hivyo tuliangazia mengi zaidi kwanza hapo jana tukiongea kuhusu maneno, na kama ulimiss, maana sitarejelea yote, kama ulimiss hapo jana, enenda kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, na ukishapata Himizo pale make sure umeweza kusemezana nasi pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo tafuta tu Victor Mandala Himizo, na moja kwa moja chini ya video ambayo utapata neno subscribe, subscribe pale, itakuwa vema zaidi. Na kwa yule ambaye anatizama, hata kabla uende kule ili usaidike, unaweza tafuta ujumbe ambao tuliweka jana, ndio utapata kwa kirefu zaidi ambao tuliongea kuhusiana na mambo ya ulimi ama maneno. Lakini kwa sasa hivi, kwa yule ambaye, ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click ya neno subscribe, iko tu hapa chini, just click ya neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini and then itakuwa vema zaidi. Naam, na kwa yule ambaye angependa kusemezana nami labda kupitia kwa WhatsApp, SMS, kupiga simu, nambari yangu ya simu unaweza nipata kupitia kwa 0722 24 39 49. Labda una swali, maoni, WhatsApp line ya kwangu ama nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Weza pia tumia nambari hiyo kwa yule ambaye angependa kutoa sadaka pale, nambari ndio hiyo hiyo moja ambapo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam, niruhusu basi tupate kuenenda pale katika mstari andiko letu la leo, kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wake 35 na hadi ni verse 38. Tuvuke, tulisoma 30, 35 yesterday but one. Kwa hivyo leo tunaenda 38 to 39. Mark chapter 5 verse 38 to verse 39. Biblia inasemaje? Naam, ruhusu tusome pale. Biblia inasema kwamba verse 38 of Mark yasema hivi Biblia. Naam. 38. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Baba, twasema asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Baba, najiachilia kwako uweze kunitumia upendavyo na punguzi ili kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani, maana ni wewe tu ambaye twategemea, kwa jina la Yesu. Baba, nitumie siku hii ya leo kunena na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu, amen. Amen. Naam, tunapoangalia pale katika andiko hili ambalo tumesoma ni kwamba unajua huyu ni mtu tulisoma wakati uliopita kuhusiana na andiko hili. Tupata kwamba wakafika pale nyumbani ya mkuu wa sinagogi. Kumbuka basi kuna wakati alikuwa ameambiwa fanya hivi. Fika mahali mkuu wa sinagogi, verse 38 ikasema kwamba akafika nyumbani kwa ile mkuu wa sinagogi akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Na ilikuwaje? Labda kwa yule ambaye haelewi ni kwamba huyu ni mkuu wa sinagogi ambaye alikuwa ameendea Yesu kwa sababu binti yake alikuwa mgonjwa, na alipoenda kwa Yesu na ikachukua muda mpaka watu wakakuja kumwambia, watu wake wakamwambia, wacha kusumbua mwalimu, maana binti yako ashakufa. Kwa hivyo ulikuwa unataka mponye ndio, lakini ashaaga dunia. Kwa hivyo hakuna haja aje, wacha kukuja tupange mazishi kwa sababu ashaaga dunia. Kwa hivyo wakimwambia hivyo, na Yesu akamwambia last time tukapata kujatambua kwamba alisema amini tu. Akamwambia fanya nini? Waamini tu. Akawa anakataza huyu mkuu wa sinagogi kwamba asiingize uoga, amini tu. Na baada ya kumwambia hivyo, walipofika pale nyumbani, kweli unajua kwa ground, unajua wakati mwingine kuna vitu unaweza ongea wakati ambapo mna watu, lakini ukienda kwa ground kwenyewe Ugundue kwamba it's not what you thought. Now, mstari wake wa 39, alipokisha kuingia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Unajua huyu mkuu wa sinagogi anaangalia, alafu Yesu anafika mahali anapata watu juu analia, anamwambia acheni kelele, kijana huyu hakufa, amelala tu. Unajua, napoangalia pale ni kwamba wakati mwingi kuna vitu ambavyo vinakaa simple kabla tuifikie, lakini hapa ilikuwa inakaa mpaka hata nafikiria kwamba mkuu wa sinagogi alifika mahali akasema kabisa, Yesu unamaanisha eh? Uko sure? Uko sure? Yani ndani mwake anaangalia anaona, yani watu wote hawezi kuwa washikanishi, huyu mtu ameaga, hajaaga dunia ati amelala tu. Na kweli hata hao wakiangalia, lakini bado alistand tu na Yesu. Na Yesu akaangalia akaona, akamwambia haja. Na kweli kwa macho ya wanadamu walikuwa wamefanya test zile ambazo wanajua kuna watu wanajua kushika mtu, wanasema mwili imeanza kuwa baridi, huyu ameenda kabisa, amekufa. Kwa hivyo wakawa wanajua kwamba ameenda, lakini Yesu anawaambia hajafa, amelala tu. Na nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba hajafa, amelala tu. Hali hiyo ambayo ulikuwa unafikiria kwamba imefika mwisho, imefika kikomo, hujafika kikomo, ni kulala tu, imelala. Hiyo biashara ambayo ulikuwa unadhani imekufa kabisa, hutawahi fungua tena. Labda wakati wa COVID-19 mambo yalitokea na kabisa mambo yakafanyika vile yalifanyika, yakaenda segemnege. Na hisi kuambia kwamba haijafa hiyo biashara, ni kulala tu, imelala kidogo. Naongea na mtu ambaye ndoa imefika mahala ambapo mko cold towards each other, mambo yamekuwa si mambo, hamkai kama mme na mke, yani hata kama dada na ndugu ni better. Lakini kuambia kwamba hiyo ndoa haijafa, ni kulala tu, imelala. Kwa nini basi ni kulala imelala? Kwa sababu Yesu akifika, ni kulala imelala, ni kuamsha itaamshwa. Kwa nini? Kwa sababu yote yawezekana na huyu Yesu ana uwezo wote. Kwa hivyo Yesu anafika kwako siku ya leo na kutendea hali hiyo ambayo ilikuwa inaonekana imekufa. Labda kuna viungo vya mwili ambavyo vilikuwa havifanyi kazi, labda umelemaa saidi moja. Naona kunaye Mungu kama anaweza fufua, anaweza akaponya huo ulemavu. Kunaye Mungu kama anaweza akaponya, anaweza akaponya hata hiyo ndoa yako. Kunaye Mungu ambaye anaweza kuleta urejesho. Amesema kwamba miaka yote iliyoliwa na nzige anairejesha. Kama anaweza rejesha miaka iliyoliwa na nzige, ana uwezo wa kurejesha pesa zako zilizopotea, ana uwezo wa kurejesha mali yako yaliyopotea, ana uwezo wa kurejesha afya yako, ana uwezo wa kurejesha vyote ambavyo vilikuwa ni kana kwamba havipo. Na hisi kuambia kwamba havijafa, ni kulala tu vimelala. Kuna unabii ulitolewa, utakuwa mchungaji, utakuwa kiongozi, utakuwa na kabisa umeangalia, ukiona all signs zasema kwamba hiyo kitu haiwezekani. Kwa familia yenu mtu hajai kuwa kiwango hicho. Na hisi kuambia kwamba usikate tamaa. Hayo maono, hiyo ndoto haijafa. Kuna mtu labda, kuna wakati ilikuwa upewe promotion na mtu akakucheza, akakupendea chini chini, haukuipata. Unaona kwamba ilishaenda, hii imeenda. Anasema hii imeenda, lakini kwambia kwamba haijaenda. Mungu ana mpango mzuri nawe. Kuna mtu labda kwa masomo ulifika mahali uliitwa shule fulani, ukawa umequalify kuitwa shule fulani na ukaitwa, lakini kuna mwingine akafanya mambo ya ufisadi, ukanyang'anywa nafasi yako. Sasa hivi una shule ya kwenda, ama umeenda katika shule ambayo unaona huipendi, unasikia ni kama huipendi. Nikwambia kwamba unaona kwamba maisha yako yamefika mwisho, nakwambia hujafa. Hali yako, maisha yako hayajafika mwisho, sio mwisho wako. Bwana ana mpango mzuri. Kwa hivyo usikate tamaa, kabiliana na maisha yako kwa ujasiri, kwa sababu kukosa huko kusoma, kukosa kusoma kwa hiyo shule si kumaanisha kwamba hutasoma tena. Kukosa karo ya shule si kumaanisha kwamba umefika mwisho wako, si kumaanisha kwamba hutafaulu tena. Kukosa huduma hiyo ambayo ulikuwa unajua kwamba mimi lazima nikuwe pastor mahali fulani. Hata kama sio hapo, umenyang'anywa shamba ya kanisa na watu ambao walifanya ukora ukora, na kwambia sio mwisho wako. Bwana ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. Hali huduma ndani mwako haijafa, ni kulala tumelala. Umekanyagiwa, wewe ni assistant pastor mahali, umekanyagiwa, upewi nafasi ya kuhubiri, unakaa, yani unakaa tu umewekwa kule pembeni. Usicompromise maishani, maana huduma iliyo ndani mwako haijafa. Mungu aliyekuita ni mwaminifu na anaenda kutendea, ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. Hajafa, huduma haijafa, ni kulala tu imelala. Kwa hivyo usikate tamaa, mwamini Bwana. Na ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba kila huduma ambayo inakaa kulala, kila huduma ambayo inakaa kufa, kila chochote kile ndani mwetu ambacho kinakaa ni kama kimeenda pahala ambapo kimekaa stagnant, maisha ambayo yanakaa yamesimama pahala pamoja haisongi, naomba kwamba wakati huu ni wakati inaamshwa tena, inaamshwa tena na kusonga kwa jina la Yesu Kristo, maana haijafa, inalala tu. Bwana akutende wema, afufue vyote vinavyoonekana kufa ndani mwako na ukapata kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Bwana akutende wema. VMM ukipenda Victor Madu Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Tupatane tena hapo kesho tukiendelea zaidi na zaidi, ikiwa ni ndani ya Himizo nami VMM. Na nikumbushe kwamba imefika wakati tuweze kutoa sadaka zetu, na ni ibada haijakamilika pasipo matoleo kama vile maandiko yanavyosema. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu, ambapo paybill, nambari ambayo unaweza tumia ni M-Pesa namba, nambari ambayo unaweza tumia pale kusupport huduma hii ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kupiga pale 0722 24 39 49. Kisha kwamba umepiga simu pale, umetuma sadaka yako pale, na itakuwa vema zaidi. Labda una swali, hitaji la maombi na kadhalika, ama pia kusupport ministry hii, nambari ni hiyo hiyo tu ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nikwambie kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale, na Bwana akutende wema. Bwana akutende wema. Hakika haijafa, imelala tu. Haya, Mungu awe pamoja nawe. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini hapa nimekujuza kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then make sure umeclick notification bell ambayo iko pale chini. Copy the link and share, niweke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Shalom, God bless you and bye bye.